Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye una kiu na njaa ya kula na kunywa kwa Yesu Kristo, kumbuka hiki ni kisima cha uzima wa milele. Mpendwa, ni kwa Yesu, ni kwa Yesu ndio tunapata uzima wa milele. Maana neno linatuambia yeye ndiye njia ya kweli na uzima, mpendwa, na si vinginevyo, maana yeye ndiye kweli, yeye ndiye anatuweka kuwa huru, wapendwa. Na wewe ambaye siku zote unakuja kupokea na kujifunza maneno yake, kumbuka unaponitizama, unaponisikiliza mpendwa, mimi nakwambia kuwa wa Yesu, na ninakuuliza swali tena mpendwa, lile lile linalosema, je, wewe unaendelea kuishi katika nuru? Na nuru hiyo ni nuru ya ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Je, wewe unaendelea kuishi maisha matakatifu au unaishi maisha ya mchanganyiko mchanganyiko? Unakuwa mbwa, unakuwa nguruwe, halafu siku nyingine unaonekana ni wa Yesu. Mpendwa, tuna Wakristo wengi ambao ni mbwa, tuna Wakristo wengi ambao ni nguruwe, na ndio kizazi tulicho nacho cha Wakristo wa ambao ni mbwa na nguruwe. Na waita mbwa kwa sababu mnayarudia matapiko, matapiko, matapiko mnayarudia, kumaanisha kwamba mnayarudia maisha yenu ya zamani. Yaani mnakuwa ni nguruwe ambaye alioshwa akasafishwa akawa msafi, lakini bado anarudi kuagaa kwenye matope, anarudi kuwa mchafu. Naona ile sehemu inayonuka ndio inamfanya kuwa ya kifahari, anajisikia furaha na amani. Sasa ni Wakristo wengi ambao mnaishi maisha hayo. Sasa ninakwambia tubuni dhambi zenu, kwa sababu ufalme wa mbinguni unakaribia. Tubuni, tubuni, mpokee Yesu Kristo. Na kama hujampokea Yesu Kristo, hii ni sana wakati mzuri kwamba wewe mpokee Yesu Kristo na mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na uache, usisubiri, msubiri, maana wewe haujui hata sekunde ya maisha yako inayokuja, hata hujui dakika 5 zijazo mpendwa, utakuwa wapi na maisha yako yatakuwa katika hali gani. Ni wengi hapa ninapokuhubiria mpendwa, au unaposikia neno hili, ni wengi wako katika hali mahututi na katika mahospitali. Ni wengi wamepatwa na ajali wakiwa wanaendesha. Ni wengi walikuwa na nyumba za kifahari, walikuwa na magari ya kifahari, lakini saa hii mpendwa hawezi kupumua, wanapumua kupitia mipira. Wengine tayari wako kwenye hali za yani hali mahututi, wako kwenye koma kabisa, hali ya mwisho. Wengine wanapumulia mamashine, wengine wamemaliza hata miezi na miezi wako kwenye mamashine, yani bado ndugu zao wanadhani kwamba wao bado labda watafufuka siku moja, au labda Mungu atatenda miujiza, lakini hata hamjui hata kuwaombea, hamjui hata kuambia watu wengine waombe, waombe, waombe watu hao wapate uzima tele, ili ambao uzima warudie wapendwa. Ndio maana mpendwa, siku ya leo nimekuja na ujumbe kwako. Yaani wewe unanitazama, unanisikiliza, wewe ambaye umekuwa unaishi maisha ya ajabu ya ajabu, maisha yasiyofahamika. Yaani wewe umekuwa ni mtu ambaye maisha yako yani ni ya kutatanisha tatanisha. Yaani una vita ambavyo haujui ni vita vinatoka wapi. Yaani wewe hata mwenyewe kwa sababu hujakaa kiroho zaidi, wewe kwa sababu umeishi maisha ya kuhubiriwa injili ambazo ni laini sana, yaani injili zinazo kufanya ucheke. Yaani mnapotoka nje mnasema yaani amechekesha mhubiri wa leo, yaani ilikuwa inafurahisha sana. Lakini mpendwa, hajakwambia kitu kilicho sahihi, hajakuhubiria injili ya kweli. Injili ya kweli nasema tubu dhambi zako, maana wewe ninavyokuangalia, ninavyokutizama hapo ulipo, inaonekana wewe unaishi maisha machafu, inaonekana wewe ni Mkristo mbwa, wewe ni Mkristo nguruwe, na wewe ni mtu wa dini, wewe ni mtu wa dini ambaye ni nguruwe, wewe ni mtu wa dini ambaye ni mbwa, kwa sababu unaishi maisha machafu, wewe unatenda dhambi, unajua kabisa Mungu unayemtumikia sio Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu alitoa njia pekee, njia moja, njia amkwayo ambayo tunaweza kufika na kurithi ufalme wa mbinguni, na ni Bwana wetu Yesu Kristo, na ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana ninapomtaja Yesu sasa hii na wakati tayari mapepo yanaanza kukuvimbisha, mapepo yanaanza kukwambia usisikilize tena, kwamba ni upuzi, lakini nakutangazia kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Hakuna wezaye kufika mbinguni isipokuwa kupitia Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni wa dini gani mpendwa, uwe Msabato, uwe Mwadventisti, uwe Mlutherani, sijui uwe Mnani Myahudi, uwe Myunani, sijui uwe Mkatoliki, uwe Mromani, sijui uwe Muislamu, uwe Mpentekoste. Mimi sijakwambia uende kwa hayo madini madini mpendwa. Ninakwambia kuwa wa Yesu sana wakati kama huu unaponisikiliza, kuwa wa Yesu katika jina la Yesu Kristo, au kuwa wa Mungu kupitia Yesu Kristo, maana ndio njia pekee iliyotolewa, ni njia yani kumjua Mungu. Tunamjua Mungu kupitia Yesu.
Yesu Kristo mpendwa. Kwa mfano wewe sijui unaishi mji gani, yaani kutoka hapo unapoishi kwenda mjini, kama kuna barabara moja moja tu ambayo imetengenezwa, yaani njia zingine zipo lakini ukizipitia zitakupeleka yani pasipojulikana, lakini ile njia moja najua kabisa inaenda kule. Sasa wengi wenu, kwa sababu hii njia ni moja, hii njia kumbuka ni nyembamba, ni nyembamba, lakini hizi nyingine ni pana kabisa, unaona wengi wanapitia hizo, lakini hii inakupeleka mjini ni nyembamba. Wewe unaona sasa hii bwana, mbona watu hawaendi? Sasa unaamua kufuata hii ambao wengi wanaenda, na ndio kinatokea siku hizi za leo wapendwa. Tunaona njia hizi wanapitia wengi, ni pana, wengi wanaenda wanafanikiwa, na mahubiri ya leo nakwambia fanikiwa, wote wabarikiwe, sijui ufanyeje. Na unaona wengi wanaenda na tayari makanisa hayo yana wafuasi wengi wengi. Sisi tunaokoa, tunafanyaje? 1 2 3. Na wewe mpendwa umepokea Yesu Kristo, na kumbuka wewe hujampokea nabii, hujampokea mchungaji wako, umempokea Yesu Kristo. Sasa kama yule anatenda, sasa wewe unashindwaje mpendwa? Sasa kuwa na imani, angalau mpendwa, usipotenda yale unayotenda, ishi maisha ambayo yanaonyesha kwamba kweli Yesu yu ndani yako mpendwa. Na kumbuka shetani wakati mwingine akishaona hiyo atakuja kujaribu katika njia mbalimbali akuonyeshe kwamba wewe huna Yesu, maana kama ungekuwa na Yesu 1 2 3 4 5 mpaka 10 yasingetokea maishani mwako. Lakini atakuonyesha, angalia wale wengine wanaofuata ile njia pana, yani wao tayari wanarukaruka, ni maisha ya furaha, ni maisha ya nini sijui nini. Wapendwa, sasa inabidi tuwe macho, tuwe macho. Ninaposema usianze kukodoa kodoa macho, unatembea tembea mitaani, wewe nakwambia kuwa macho yako ya kiroho yaone, yani uamke kiroho mpendwa, na uweze kuishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe wa leo unakujia unasema kwamba wewe mpendwa unanitizama na unayesikiliza ujumbe huu, unanitazama na unanisikiliza hapo ulipo, kwamba wewe ujumbe wa leo unakuambia kwamba mwambie huyo shetani, mwambie huyo shetani aliye nyuma yako anayekufuata, mwambie shetani toka nyuma yangu. Mwambie, muamuru shetani aliye nyuma yako anayekufuata, yupo shetani, yupo shetani, mwambie atoke, atoke aende, atoke aende mpendwa. Na kumbuke huyu shetani ninayekwambia mpendwa, anavaa sura nyingi siku hizi, anavaa sura nyingi siku hizi. Wakati ule wa Yesu anataka kwenda kuna nini? Oh, anataka kwenda msalabani. Kumbuka shetani alivaa sura ya Petro pale, alivaa sura ya Petro. Tusome maneno ya Mungu kwanza ili kwamba tuone neno hili linatujia katika misingi ipi, maana kumbuka tunatumia msingi huu huu neno la Mungu mpendwa. Haya, tuone maneno ya Mungu yanasemaje katika Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 21. Tuanzie 21 pale, anasemaje? Akasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee hawanao. Najua ni wale wazee wanaweza kuwa wazee na makuhani hao, unasikia na makanisani walikuwemo na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro, kumbuka mwanafunzi kipenzi wa Yesu Kristo huyu ni Petro. Petro alifanyaje? Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Petro anakataa kabisa, namwambia. Sasa kumbe hapa na Yesu akasemaje? Yesu akamgeukia, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu, nenda huko huko kabisa, mbali kabisa, toka nyuma kule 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 nyuma, nenda nyuma yangu, toka nyuma yangu shetani, toka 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 shetani. Ndio akamwambia Petro. Yesu anamwambia Petro hapa mpendwa, sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu hapa. Yesu anamwambia Petro ambaye ni rafiki yake wa karibu sana, aliyekuwa anampenda mwanafunzi wake, lakini akamwambia maneno haya, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Unaona, hii inatokea kwa watu wengi. Wewe umesimama kiroho, unaona watu wanaanza kuweka pembeni, wanaanza kuambia wewe hiyo njia yako mpendwa inaonekana. Ukiona anaanza kuambia kwa siri, hajasema hadharani wengine wasikie, tayari mwambie shetani, nenda nyuma yangu, nenda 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 nyuma yangu. Na watu wengi wa siku za leo wapendwa, tukiwaambia mtu anahubiri anawaambia wewe shetani, toka nyuma yangu. Na huenda hata na wewe unanitizama, unanisikiliza, labda unanifahamu. Sasa unaanza kusema sasa huyu ameokokaje? Mbona 1 2 3? Wewe ni shetani, nakwambia Toka nyuma yangu, nyuma yangu. Unajua tunapompokea Yesu Kristo tunakuwa wapya ndani ya Yesu Kristo, tumeuvaa utukufu wake Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tu viumbe wapya, sio wa zamani. Ya zamani yameisha, na ndio maana sisi hatuvaivai kama mapepo ya kutoka kuzimuni. Hatuvai katika hali za kumtukuza shetani, kujiuzauza uchi uchi. Wapendwa, wapendwa, oh, rabasataborabasha. Oh, wapendwa, muokoke, muokoke na muwe wa kweli wapendwa. Na principle moja ambayo ni ya Mkristo wa kweli mpendwa, tujue kama wewe ni Mkristo wa kweli kabisa, yani lazima ufanye yale ambayo unaamini kabisa. Kama wewe ungekuwa ni Yesu angekuwepo pale na wewe angekubaliana nayo, hata na yeye angeyafanya mpendwa. Ndio tunajua kama wewe umeokoka, na useme yale ambayo Yesu angeyasema kama angekuwepo hapo ulipo mpendwa. Lakini ukiona wewe unashabikia kipumbavu, mpendwa, ni mengi mengi yanayotupotosha wapendwa. Sasa kama unajua kama Yesu kabisa asingefanya yale, wapendwa, sasa nitakuuliza wewe unamuiga nani? Unaiga wachungaji wenu ambao wamesoma sana. Ndio maana kama nilivyotangulia kusema, yani wamesoma, wana madigrii na nini. Kwa hiyo mnaona kama wao wanakubaliana na hili, inamaanisha kwamba Mungu ametia sign. Kumbuka mtu anaweza kuiweka vema kwenye jambo fulani, mchungaji wako, nabii wako, mtume wako, askofu wenu mkuu wa makanisa ya Kipentekoste duniani, wa makanisa ya Kilutherani duniani, anaweza kutia tiki labda ushoga, mambo ya ushenzi, mambo ya upumbavu, mambo ya ujinga, mambo ya nini wewe unajua mpendo, unaweza kuweka vema akasema hii inakubalika Bwana Mungu ni upendo sijui nini, lakini Mungu akiweka kosa hakuna anayebadilisha. Na ndio maana Mungu alishasema tumepokea maneno haya wapendwa, na ndio maana sisi hatufuati mitume, hatufuati mitume wapendwa, maana kuna wengi wanaanza kufundisha injili za kufuata mitume wa Yesu sijui nini. Wapendwa, wale wamekuwa ni kielelezo chetu, wamekuwa ni mfano wetu, lakini wapendwa, sio kwamba lazima tuwafuate, sio kwamba tunawafuata wao. Wapendwa, tunayemfuata Yesu, wewe na mimi tunapookoka, yani tuna kiu na njaa, yani tunafanya lolote liwezekanalo tuwe kama Yesu. Ndio neno la Mungu linatuambia, yani kuwa kama Yesu Kristo, kuwa kama Yesu Kristo, sio uwe kama Petro, sio uwe kama nani, maana yule naye alikuwa ni binadamu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu wapendwa. Sasa sijui wewe unamuona yupi mkuu kati ya Petro na Yesu? Unamuona yupi mkuu kati ya Paulo na Yesu mpendwa? Maana Yesu mimi nayojua ni mwana wa Mungu, maana ninavyojua Petro hakukufia wewe msalabani, na ndio maana mchungaji wako hajakufia msalabani, au nabii wako hajakufia msalabani mpendwa. Na sasa kumbe ni wakati wa sisi kumuiga Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wewe ambaye umeishi maisha ya kufa, wewe umeshafikiwa na umauti wa kiroho. Wengi mko hai kimwili, ndio maana mnaenda kanisani mmevaa uchi, mnacheza, mna dance, mnarukaruka, uchi unakuwa nje, na wachungaji wenu wanawachunga kama mbwa, wanawachunga kama nguruwe, na wao wanaona kama tu ni hali ya kawaida, na wao wameridhika tu, wanasema ni kweli Bwana Mungu haangalii nje mambo kama haya nini na nini. Wapendwa, hatuoni shetani nje na ndani tuseme kuna Mungu. Hivi ufalme wa nuru na giza vinakaa sehemu moja? Mniambie. Maana matendo yenu inasema imani bila matendo, hiyo imani yako ambayo matendo machafu, sasa unasema una imani, matendo machafu, maana matendo yako yanamtukuza Yesu. Neno la Mungu linatuambia wewe ni hekalu takatifu la Mungu. Wewe unayenisikiliza, wewe ni hekalu la Mungu. Sasa hekalu la Mungu ambalo limevaa uchi, hebu tizama, unaenda uchi hivi. Sasa wewe unasemaje wewe ni wa Mungu mpendwa? Wewe unanitizama, unanisikiliza wewe. Wewe unayezidi kugangamara, unasema hizo injili zenu, wengine mnahubiria kusuka, wengine mnasema nani alienda kuzimuni, nani anajua ni vya kuzimuni. Wapendwa, mambo yanayofanyika katika dunia hii, shetani anapiga, yeye anafanya, anatumika katika viwango vya juu. Kama hujasimama na kukaa kiroho zaidi, wewe ndio utaendelea kujiweka pale, unasema na anajua kama ni ya kidunia haya, lazima tujipambe wanawake tupendeze. Na nami kwambia umependeza. Yaani wewe unaanza kumkosoa kosoa Mungu, unamwambia Mungu, mbona hapa ukuniwekea hii rangi hii? Au Mungu, mbona ukuniwekea hivi vinywele vikawa virefu viende hapa huko? Ndio kwa lugha nyingine, msio mnakuja kuleta mambo mengine. Yaani tunakosoa hata uumbaji wa Mungu wapendwa, ndio kwa lugha nyingine. Sasa wapendwa, mjue kumwambia shetani, na shetani huyo ninayekwambia mwambie atoke nyuma yako, labda ni vyo jinsi mapambo yako, labda jinsi unavaa, Jinsi unavyoongea, jinsi unavyotamka mpendwa, yani shetani anayekufuata ni yupi katika maisha yako? Lazima ujue ni yupi. Usiseme seme shetani tena, maana shetani aliona Yesu aliona shetani kwa Petro, ndio akamwambia shetani, hey, wewe hauyawazi yaliyo ya Mungu, unayawaza ya kibinadamu. Na wewe mtu anayekwambia ya kibinadamu, ya kibinadamu, jipambe ni sawa. Sasa haya ni sasa wewe ujiulize wewe mwenyewe, sasa mimi ni hekalu wa Mungu, sasa haya yanatoka tokaje? Na anayekwambia hajakwambia kibinadamu. Maana unavyopamba makahaba wanajipamba, unavyojipamba makahaba wanaenda matako nje. Sasa na wewe tu matako tunaingilia nje kama mbwa, unaona, ambaye hana chupi. Sasa wewe unaona utembea vile vile. Sasa tukutofautisheje? Unaona, sasa ndio maneno hayo hayo wapendwa, nakwambia sasa yule anayekwambia hivyo yeye anawaza kibinadamu, hawazi kimungu. Unaona, ndio sasa utajua, ndio lazima nakwambia sasa, ndio pale ukishatambua hili ndio utaweza kumwambia shetani, nenda nyuma yangu huko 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 huko, nisikuone karibu yangu, toka kabisa shetani, sikutaki. Lakini wengi wetu siku hizi mnaona mmefika mijini, wengi mnasema nimeenda Ulaya, nimeenda huko kuna baridi, nimefanya. Wapendwa, wengine tunaishi hapa, iwe ni msimu wa kiangazi, wa baridi kali, wa joto, lazima tutavaa kumtukuza Mungu. Lazima wewe utaenda hili hekalu la Mungu, lazima libakie kuwa hekalu la Mungu. Sasa wewe vya kuigaiga vya kipumbavu na kishetani na kipepo vinatoka wapi? Yaani visivyo vya kimungu ndio tunaviona. Sasa wengi wenu mmevipokea katika maisha yenu bila kujua. Ndio maana nasema yani kipimo sahihi cha mimi kukujua au cha wewe kunijua mimi mpendwa, ni pale hata ukiniambia mtumishi, wewe mbona 1 2 3, wewe unatuhubiria sasa mbona hiki, na mimi lazima ninyenyekee niseme pale, lazima niende mbele za Mungu niseme Mungu nisamehe, kama una moyo ule, maana ndio moyo aliokuwa nao Daudi, na ndio maana Mungu alikuwa anampenda sana Daudi. Anakitenda dhambi alikuwa anaomboleza. Sasa wengine mnakuja, oh Daudi mbona nimchezea Mungu na ngozi kaanguka. Sasa mbona hamsemi ile la Daudi kwamba alikuwa ni mnyenyekevu mbele za Mungu, yani alikuwa anaomboleza, anavaa na magunia. Sasa wewe unafanyaje wanapokuambia dhambi zako? Je, unaenda kuomboleza? Si unagangamana, unazidi kujitetea, yani unaonekana ni kujidefend, yani unajidefend kabisa, unasema oh 1 2 3 sijui nini na nini, hata mhubiri fulani fulani. Mpendwa, haijalishi mtu ametumikia Mungu miaka mingapi. Mpendwa, wapendwa, mjue Mungu hajasema oh hawa mtakuwa na experience haya 1 2 3. Hapana, hivi ni za kidunia, standard za kidunia kabisa. Yani ndio maana hata wewe unaweza kuanza leo, Mungu akakutumia vya ajabu sana sana, hata kuzidi watu ambao waliokoka miaka 200 iliyopita. Watu, maana kuna watu wamekufa wana umauti wa kiroho, wamekaa makanisani miaka na miaka hawabadiliki, yani wameridhika na hali ile ile. Kwa hiyo pale shetani anapokuja wao ni ndio, ni ndio, ni ndio, ni kweli, ni kweli. Hata Mungu akisema yani yeye nawaona kama ni mbwa wangu, yani wanasema ndio baba, naona kama mimi nawafuga, wana mnasema ndio baba. Wapendwa, wapendwa, lazima tuwe macho. Wapendwa, lazima tutambue hao watu wanatuambia nini. Na sasa lakini kwa kuwa wewe umeshakufa kiroho, umekaa pale, yani ukiona mtu ameokoka ndio unaanza kusoma, unaanza kuchunguza matendo yao. Yaani unataka wao wagumba kama wewe ulivyo mgumba wa kiroho. Yaani wewe una umauti ulionao kiroho mpendwa. Sasa na wachungaji mnafuga watu hao hao, mnawachunga watu hao, mnadhania hawa ni kondoo. Oh, hawa ni kondoo, kumbe ni mbwa wa Kristo, mbwa ni nguruwe wa Kristo, na wengine ni wa madini fulani fulani. Yaani ni wa madini, ni nguruwe wa madini, nguruwe wa madhehebu. Wewe unanitazama, unanisikiliza, ujue huu ujumbe unakujia wewe mpendwa. Maana Mungu, unajua kwa nini Yesu hajarudi? Kwa sababu anakupatia nafasi mpendwa. Ni kwamba hataki wewe uangamie, anataka uone uzima wa milele. Lakini sasa roho yako unazidi kuikomaza, unazidi kuwa mgumu moyo wako, unajifanya mimi ni wa dini fulani, mimi ni Muislamu, siwezi kuokoka. Sijakwambia kuwa Mkristo mpendwa, nimekwambia kuwa wa Yesu, kuwa wa Yesu. Acha usiende hata kwa Pentekoste, usiende hata kwa Wasabato, lakini kuwa wa Yesu. Tangaza, sema Yesu, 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 Yesu. Unapoenda hakuna anayekwambia kuwa Mpentekoste. Hiyo injili gani? Maana Yesu alituambia tukaihubiri injili katika mataifa yote na kwa watu wote. Sasa kumbe tuwafanye kuwa wanafunzi wake, wafuasi wake. We mfuate Yesu, usifuate dini. Sasa wengi mnakuja kufanya mambo yasiyoeleweka.
Wapendwa, sasa kumbe ujumbe wa leo unakwambia sasa, mwambie shetani huyu, shetani ambaye anakuwa nyuma yako siku nyingi, amekaa nyuma yako siku nyingi. Wengine wengi mnatizama, mnaanza kusema oh, wewe nini sijui, wewe kataa au kubali, mimi sijali, yani mimi nakwambia na nitasema wewe acha Mungu. Mungu Yesu yuko ndani yangu, atakavyoendelea kuniongoza na nitasema wewe ukubali usipokubali. Ni mitandao hii hii ambayo shetani anaitumia kuwavuruga ninyi. Mnasoma mambo, mnasema oh, yule na amesoma, yule ni waziri mkuu, yule ni rais, anakubaliana na mambo haya, na wengi ndio mtapotezwa sasa. Lakini sasa kumbe Mungu anawaleta walio wake watakaosimama imara katika kizazi potofu cha siku hizi za leo, watakaosimama imara kuhubiri njia ya kweli, kwamba mtubuni dhambi zenu, tubuni, acheni uovu wenu. Wachungaji mwache kuhubiria mambo ya masadaka na masadaka na masadaka. Waandaeni, watengenezeni hawa watu wa wafuasi wa Yesu Kristo. Yaani haya mengine wapendwa, ndio maana neno la Mungu linatuambia wapendwa, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote hatutazidishiwa. Hajasema kwamba mtafute makazi mwe watoaji wakubwa ndani ya kanisa. Hajasema wewe mfanya biashara utoe kanisa ndio wakupenda vyeo, uende kusoma. Hajasema nendeni mkasome vyuo vya Biblia ndio mumtumikie Yesu. Wapendwa, hajasema hivyo. Anayekusomesha hata hivyo vyuo tunakwenda wapendwa, je, wako kiroho namna gani wapendwa? Sio kwamba tunawauliza wako kiroho, maana rabasata borabasha anamesimamaje huyu mtu anayekufundisha wewe? Wewe unayekubali kwamba umesoma, wengine mnatoka kwa mmevimba, vipengele mlivyo, yani kama vile wamewajazia wakajaza. Wewe unapokuja, unaanza vile vile unapampu watu vile vile. Yani ukisimama tu ukiambiwa nikakipengele, neno la Mungu hapa linasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, la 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 le le le. Wapendwa, injili za namna gani za uchezo ucheshi hivi? Wapendwa, sio kuhubiri hivyo. Mimi nawaambieni kama alivyosema Yesu, tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Acheni kuishi maisha machafu, kuweni wana wa nuru na muishi katika nuru na muweni watakatifu, maana yeye aliyowaita ni mtakatifu. Hakuna dosari yoyote wapendwa. Akija akikuta nguo yako ina dosari mpendwa, hauendi. Na ndio maana waiteni na waita ninyi mnaonisikiliza, ninyi ambao hii kama itakugusa kweli, kama utasikia umekwazika, ujue ni wewe, siongee na mwingine, ni wewe, maana ni wewe ndiye Yesu anayekutafuta. Amenitumia mimi, ni kifaa tu, ni kifaa. Sikufahamu na wewe labda hunifahamu, wengine mnanifahamu, lakini kumbe Mungu anakutafuta wewe, unanitizama na unanisikiliza siku ya leo mpendwa. Anataka kabisa wewe uache njia zako mbaya na kuita mbwa na kuita nguruwe, kwa sababu wengi wenu mnaishi maisha ya Kristo na maisha ya zamani kabla hamjaokoka. Sasa kumbe wewe unaishi kwenye nuru na giza, lakini kumbuka vitu hivi havichangamani, kwamba ukishafanya tendo lolote ambalo ni la giza, tayari wewe ni wa shetani, huko hauko kwa Mungu tena. Na wapendwa wachungaji, acheni watu hawa, lazima muwachunguze, lazima muwahubirie kukaa na kuishi maisha matakatifu siku zote na wakati wote. Wapendwa, mpendwa, naamini kuanzia sasa utaanza kukemea shetani, utaanza kumwambia shetani atoke. Na huyu shetani anaweza kuwa au kukujia kupitia mke wako, anaweza kukujia mpendwa kupitia hata mchungaji wako kama nilivyosema, anaweza kuja, yani wanakuja wewe umesimama kiroho zaidi, unamwambia mchungaji, haya mambo mnayoleta ndani ya kanisa inaonekana hayamtukuzi Mungu, yani tunafikiria kidunia. Maana kumbuka, na Yesu alimwambia Petro, alipomwambia shetani nenda nyuma yangu, alimwambia wewe hayafikirii yaliyo ya Mungu, nafikiria ya mwanadamu. Sasa kumbe na wewe ukishamwona yule mtu anayekuweka pembeni kando, anakwambia ni anakupa ushauri, lakini ushauri ni wa kidunia. Maana huyu alikuwa anapinga Yesu asiende msalabani, Yesu asiuawe, ili kwamba sisi tupate wokovu. Kumbe Yesu akaona kumbe ni shetani tayari anataka wanadamu tusiwe wa Mungu. Ana wewe ndio inavyokuwa mpendwa, unaweza kusimama ndani ya kanisa ukawaambia, lakini ukaona wachungaji au wazee wa kanisa wanaanza kuweka pembeni, wanasema wewe mbona ni mbishi, hauheshimu wazee wa kanisa. Wapendwa, haimaanishi kwamba wazee hatuwaambii. Lazima na wazee tuwaambie msikie neno la Mungu, maana na uniye ndio mnapotosha watu, ndiye mnasababisha watu kupotoshwa. Yaani mnaona tayari mmeshakuwa wazee, hamwambiwi na vijana, wenyewe ni vijana mmekurupuka, mmekuwa. Wapendwa, Mungu hajalishi umri, maana Yesu Kristo utaniambia alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka mingapi wapendwa? Alikuwa na miaka 90, 200. Sasa alivikuta vizee vile vilikuwa pale wapendwa, wale alikuwa anauza, alikuwa wanafiki ni wanani? Si hao hao kama ninyi mnanisikiliza hata siku na saa kama ya leo. Kwa hiyo wapendwa, lazima tujue, lazima wapendwa tutambue kwamba tunatakiwa kumkemea shetani, tumwambia toke toke. Unapoona haya na kufikia mpendwa, wewe umesimama kiroho na unajua kabisa roho wa Mungu hataki uendelee na yale unayotenda mpendwa. Ndio maana nakwambia usio wa dini sana, lakini kwa wa Yesu sana, maana vinginevyo utakuja kuumizwa mpendwa. Maana dini za leo tayari zinaanza kumkumbatia shetani. Madini mengi siku hizi tayari anamkaribisha shetani, na ndio maana tunaona tunaanza kuchanganya nuru na giza tunavileta pamoja. Sasa sijui mtu ambaye hamwamini Yesu Kristo, yani yeye anaamini Mungu, lakini Mungu yeye alituonyesha upendo wake kwa kumtuma Yesu Kristo. Sasa haya madhehebu mengine hawamwamini Yesu Kristo, hawamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa tutawachanganyaje, tutawaletaje wapendwa? Wengi mnasema oh, lazima tunatafuta njia ya kuona. Wapendwa, wewe ukimkamata shetani unaanza kula na vya kwake, umeshakuwa wa kwake wapendwa. Kwa hiyo ndio maana kwambia mpendwa, kuwa macho, kuwa macho. Mwambie shetani muda ni huu. Mwambie, mwambie, mwambie atoke, mwambie aende, mwambie shetani aende nyuma yako, nenda nyuma yangu shetani. Mwambie na wewe nakwambia kama wewe una tatizo lolote na mimi, wewe unaona kama mimi sitaki kuhubiri, nakwambia wewe ni shetani, nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe mwambie, hata kama ni jirani yako, shetani anaweza kumtumia. Unajua watu ukiwaambia, ukisema haya, wataona umekwazika, umemuumiza, oh, huna hekima, tumia hekima. Na wengi mnaweza kusema sijahubiri kwa kutumia hekima, lakini siweni hivyo mpendwa, ni Roho wa Mungu anavyoniongoza siku ya leo ninapokufikia wewe hapo ulipo, maana Mungu anapenda uokoke. Acha maovu yako, acha kuishi kama mbwa, acha kuishi kama nguruwe, acha kuishi kama mjinga wa kiroho. Mpendwa, Mungu anataka mpokee Yesu Kristo ili kwamba wewe uwe anayeenda mbinguni na sio wa dunia hii. Mpendwa, ishi katika nuru na ishi maisha matakatifu ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, niamini katika machache haya umejua sasa ni wakati kwamba wewe usimame imara, waanze kumkemea shetani, waanze kumwambia toke nyuma yako, waende nyuma yako, aende aende kabisa na atoweke, atoweke. Na huyu anaweza kufikia labda kwa njia ya wachungaji, manabii wanaokuambia ujiunganishe na madhabahu yao. Mwambie shetani kwa jina la Yesu ushindwe. Atakaye kwambia ujiungamanishe na madhabahu yao, mwambie ushindwe na ufe kwa jina la Yesu Kristo. Hatuunganishwi na madhabahu, tunaunganishwa na Yesu Kristo, sio wa madhabahu sisi, yani ya kidunia wamejenga wanadamu. Mpendwa, tuna Yesu akai ndani ya kanisa, Yesu anakaa ndani yetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Sasa unajiunganishaje na madhabahu? Jiunganishe na Yesu Kristo mpendwa, jiunganishe na Yesu Kristo. Kwa hiyo tukumbuka anapokujia shetani katika njia hii, mwambie. Kwa hiyo anaweza kuwa nabii wako, mitume wako, watoto wako, mke wako, mume wako, wajomba zako, shangazi zako, binamu zako, ukoo wako, nini wapendwa, yani njia mbalimbali mpendwa. Lakini ukishaona ile imekujia katika hali ya kibinadamu, lakini sio katika kufikiria katika hali ya kimungu, mpendwa, kemea, mwambie shetani toka nyuma yangu. Na niamini mpendwa, katika siku ya leo umepokea maneno haya, na niamini yamekujenga mpendwa, na utakuja kusimama imara kuanzia leo, na utakuwa unamwambia shetani atoke, aende nyuma yako, aende kabisa mpendwa, ili kwamba wewe uendelee kuyatimiza mapenzi ya Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe. Na nina furaha kubwa sana mpendwa, kwa kuwa umefunguka na sasa uko huru, na uko huru ndani ya Yesu Kristo, na sio huru ya ndani ya nabii wako wala mitume wako wala nani, bali ni Yesu Kristo, yeye aliyetufia msalabani na akafufuka siku ile ya tatu. Mpendwa, kumbuka hakuna yote anayeweza kufia wewe mpendwa, na hakuna yote anayeweza kubadilisha kile Mungu alishafanya mpendwa, maana kile kishakamilika na kimekamilika kweli. Kwa hiyo mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.